One Day Yes TV Online. Sisi.
Aliyekuwa anakongoa hela alikuwa Nyagomani na mpaka sasa hivi Wizzy Gang hajatoka. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ile hela amekula Nyagomani.
Amekula Nyagomani.
Ya maana kama hajala basi angemtoa jela kwanza na nili Wizzy Gang. Waliohusika haswa kwenye kumfungisha ni Emoda na Juma Mboto, lakini pia akichangia na Nyagomani, maana Nyagomani ndo alokula hela mpaka hapo.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online, uhaligani na imani umzima wa afya. Kwenye mic ni Jaffu JK, ukipenda niite kijana mdogo, na kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia katika screen za One Day TV Online, fanya kama subscribe, ku like na kucomment ili wa kwanza kupata huduma zetu. Leo katika exclusive interview niko na Analista Ben, kwa hiyo nitakwenda kupiga mastori naye, nitakwenda kujua mengi kuhusiana naye. Bwana Blaza, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Salama.
Vipi hali ya familia?
Familia iko poa.
Blaza, naona umewaka.
Kawaida.
Tukipenda kujua gharama iliyotumika hapo kwenye hizo nguo zako, maana nguo zako zinaonekana ni za kisasa zaidi.
Gharama sio kubwa sana. Sio kubwa sana, ni ndogo sana tu mbona.
Kama shilingi ngapi sasa?
Hapa imevuka, haijafika 100,000.
Haijafika 100,000.
Eh.
Naona kichwani ese saluni uliopitia leo amekutengeneza vizuri kabisa.
Ya, nilishiviwa leo of course.
Gharama yake?
Ah, ni buku tu.
Buku tu?
Sure.
Aisee. Asante sana blaza, nimefurahi kwa ulivyonielekeza kwa sababu ni watu wachache ambao wanapenda kuongelea kitu uhalisia, yani wanapenda kuongelea kitu kweli. Wewe nimekupenda kwa sababu wewe ni mkweli. Blaza, mkononi nimeshika ni blaza?
Na simu mkononi.
Simu yako naona kidogo ni ya kishua. Simu yako inagharimu shilingi ngapi?
Hii simu inagharimu 800,000.
Ndio. 800,000.
Eh.
Cash.
Sure.
Oh, watazamaji wa One Day TV Online wangependa kujua ni simu ya aina gani, jina lake nini?
Hii hapa. Hii hapa ni Pixel A3 Pro.
Pixel A3
Pixel A3 Pro.
Okay.
Yes.
Asante sana. Ndio blaza.
Ina muonekano wa Pop 2.
Ina muonekano wa Pop 2.
Sure.
Kweli?
Yeah.
Really kabisa.
Yeah, lakini ni Pixel A3 Pro.
Kwa hiyo tungependa kuzungumzia uhalisia wako hasa kuhusiana na familia. Una mke?
Hapana.
Hujaoa?
Bado.
Hujafikiria kuoa?
Bado.
Na unasubiri nini blaza?
Sijafikiria, bado nipo kwenye kazi.
Bado upo kwenye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo unajali kazi kuliko mambo yote.
Yeah, kazi mbele bro.
Kazi mbele.
Yeah.
Kazi yako inalipa?
Kazi inalipa, lakini kulipa ni akili sasa.
Sasa kulipa ni akili. Tufafanulie kuhusiana na akili. Tufafanulie kuhusiana na akili. Inalipa, inalipaje labda?
Yaani kazi inalipa kutokana na ubora wa kazi yako. Ina maana unaweza ukafanya kazi na usilipe.
Na unafanyaje ili kazi yako ionekane ni bora zaidi?
Nafanya kwa ubora ili ionekane ni bora zaidi.
Sasa huo ubora ndio tunataka tujue. Mbona unashindwa kuwa muwazi blaza?
Mimi nafanya kazi kwa ubora, nafanya kazi nzuri mpaka zinaonekana kuwa bora kwa watu.
Sasa tunataka tujue uzuri wa kazi yako unatokana na nini?
Taaluma.
Taaluma. Unatumia taaluma gani kwenye kazi yako?
Ni kipaji ambacho nilijaliwa kuwa nacho.
Kipaji ambacho ulijaliwa kuwa nacho.
Sure.
Blaza ise, mbona unashindwa kuwa muwazi? Hicho kipaji ndio tunataka tukijue. Kinatokana na nini hicho kipaji chako?
Kipaji kimetokana na kipawa ambacho nilipewa na Mungu. Kwa hiyo ndo kipaji hicho hicho. Yaani kazi ninayoifanya imetokana na kipaji.
Kwa hiyo kipaji chako kimetoka kwa Mungu.
Sure.
Say blaza. Asante sana blaza, nimeshukuru kwa majibu yako. Twende direct moja kwa moja kwenye point. Napenda kuzungumzia kuhusiana na swala la kazi yako. Kazi yako mpaka sasa hivi umeishia wapi?
Kazi yangu ipo, naandaa kazi na soon nitapost.
Na soon utaposti?
Yeah.
Utaposti lini ili hata watazamaji wa One Day TV Online?
Ya, siku ya kuposti sijapangilia maana kazi yenyewe hata haijafanywa editing, lakini kazi tayari ishakuwepo.
Kwa watazamaji wa One Day TV Online wakitaka kufuatilia kazi zako wanazipataje labda?
Kwenye channel yangu tu ya Analista Ben kule YouTube.
Analista Ben kule YouTube.
Yeah.
Asante sana blaza. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV ambaye ipo kwenye mic ni Jaffu JK, ukipenda niite kijana mdogo. Behind camera niko na Director Skingi na tunaendelea kupiga mastori na Analista Ben. Blaza, tungependa kuzungumzia kuhusiana na kazi uliyoifanya siku za hivi karibuni kuhusiana na swala la Wizzy Gang, Wiz Manyoko. Anatambulika kwa jina la Wiz Manyoko. Inasemekana kuwa Wiz Manyoko, kutokana na video yako ulioposti, inasemekana Wiz Manyoko alitolewa pesa kwa ajili ya kwenda kumgomboa kule alipofungwa. Ilikuwaje mpaka hiyo pesa, na hiyo pesa ilitembeaje? Tupenda kujua kuhusiana na hiyo pesa iliyotembea Wiz Manyoko.
Kwanza kuna mimi ninayeongea na mdomo, afu kuna kazi yangu inavyoongea.
Kwa mujibu wa kazi yangu ile pesa pale aliila Nyagomani.
Nyago ndo alikula hiyo pesa.
Ndo alikula hiyo pesa, yes.
Nyago ndo alikula hiyo pesa.
Ndio.
Una uhakika?
Kwa mujibu wa kazi yangu nina uhakika.
Kwa mujibu wa kazi yako una uhakika.
Yeah.
Lakini nyuma ya kazi yako?
Nafikiri pia ni hivyo hivyo, kwani wewe nikuulize kwanza ile hela ilienda wapi?
Mimi sijui na ndio maana nimekuja nijue kwako.
Sio na wewe hivyo hujui.
Sijui.
Lakini hela ambayo alikuwa anakongoa ni nani?
Kama kutokana na kazi yako ulisema ni Nyagomeni ndo alikuwa anakongoa, ila mimi sijui kama ni Nyagomeni ndo alikuwa anakongoa hiyo hela.
Aliyekuwa anakongoa hela alikuwa Nyagomani na mpaka sasa hivi Wizgenge hajatoka. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ile hela amekula Nyagomani.
Amekula Nyagomani.
Ya maana kama hajala basi angemtoa jela kwanza na nili Wizgenge.
Ingekuwa hajala angemtoa kwanza Wizgenge jela.
Lakini kwa sababu amekula hela ndio maana hajafanikisha kumtoa Wizgenge jela.
Na ni wasanii wangapi waliotoa hiyo hela ya rambirambi ya kumgomboa ndugu yao au msanii mwenzao Wizgenge Manyoko?
Ni wasanii wengi sana brother. Wengi sana ambao kuna hata walotia jelo wapo, walotia 1000, 10,000 wapo, walotia laki wapo, laki.
Tungependa kujua hata idadi kama watatu, wanne na kuendelea.
Mimi sijui kabisa maana aliyekuwa anakongoa ni Nyagomani. Only ninachokijua kwamba Nyagomani ndo alikuwa anakongoa hiyo hela basi. Lakini kama walioweka ni wangapi ndio sijui.
Sasa kama unajua Nyagomeni ndo amekula hiyo hela, inatakiwa ujue na ni wasanii wagani walioweka hiyo hela.
Sifahamu kwa kweli wasanii walioweka hiyo hela hapo.
Kwa hizi taarifa za kwamba Nyagomeni amekula hela ni za ukweli ama ni za uongo?
Sifahamu. Ni za ukweli.
Sasa zinakuwaje za ukweli na huku hatujui wasanii gani walioweka hiyo hela?
Lakini taarifa ya kwamba Nyagomani alikuwa anakongoa hela ya kumgomboa Wizgenge si unayo?
Hiyo taarifa nimeipata, nimeisikia. Hiyo taarifa nimeisikia.
Okay, sawa. Sasa mpaka sasa hivi Wizgenge bado hajatoka, maana bado Wizgenge yupo jela. Sasa ile hela imeenda wapi?
Hiyo hela kwa haraka haraka, kwa sababu mimi sijui ni wangapi waliotoa hela. Huenda wakutoa, huenda waliweka, ila mimi siwezi kujua. Kwa hiyo ningependa kujua zaidi.
Hela waliweka na hela ilifika sijui milioni ngapi, lakini hawakuweza kumtoa jela. Ndio sijui kama hela ilienda wapi. Kwa mujibu wa kazi yangu Nyagomani alikula hiyo hela.
Kwa mujibu wa kazi yako Nyagomeni amekula hiyo hela.
Yeah.
Unasisitiza kabisa.
Yeah.
Una uhakika.
Yeah.
Yaani hata sasa hivi ikitokea Nyagomeni ametamka neno kuhusiana na wewe eti umempelekea taarifa za uongo, wewe kama wewe utamjibuje?
Mimi nitamjibu amekula, na kama hajala basi tumuone Wizgenge nyumbani.
Yaani kama hajala Wizgenge aonekane nyumbani. Hilo ndio neno lako, kama hajala hela Wizgenge aonekane nyumbani.
Yeah.
Asante sana blaza. Hiyo hapo imetisha zaidi. Sasa kuhusiana na swala la pesa iliyotoka kwenda kumtoa Wizgenge imetolewa na wasanii, na wewe ni mmoja kati ya wanasanaa. Mchango wako uliotumika na wewe kama vile posho au kidogo ya rambirambi hata ya nauli ya kwenda kumtoa Wizgenge uligharimu shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Asante sana kwa kufanya kitu kama hicho, kwa maana ni upendo uliouonesha.
Shukrani sana.
Blaza, nyuma ya swala la Wizgenge, nyuma na blaza, tungependa kujua kuhusiana na msanii ambaye anatambulika kwa jina la Wizgenge ama Wiz Manyoko. Ilikuwaje mpaka Wizgenge akafungwa?
Taarifa zake hazina uhakika kabisa blaza. Yaani hamna ambaye ana uhakika haswa wa taarifa zake. Kuna wanaosema kwamba sijui ni kisa mwanamke, kuna wanaosema kwamba labda sijui kisa wizi nini, sielewi. Lakini kwa mujibu wa kazi yangu ni kisa wizi.
Kisa wizi.
Sure.
Kwa hiyo Wiz Manyoko anatetesi kuwa yeye alifanya wizi.
Yes, kwa mujibu wa kazi yangu.
Kwa mujibu wa kazi yako.
Yeah.
Kuna nani ambaye alihusika kwa kumfungisha? Kwa sababu hata kama mtu ameiba, ambaye anatakiwa kumfungisha yule mtu ni yule mhusika wa vile vitu vyake.
Waliohusika haswa kwenye kumfungisha ni Emoda na Juma Mboto, lakini pia akichangia na Nyagomani, maana Nyagomani ndo alokula hela mpaka hapo.
Sasa hapo bado unanichanganya. Emoda yuko USA, Nyagomeni yuko hapa kambini Nyarugusu. Inakuwaje Emoda amfungishe mtu ambaye yuko hapa kambini Nyarugusu?
Bro, inawezekana ndugu yangu, kwani ni order tu, anapiga simu polisi wapi na mtu anakuja kushikwa. Mambo yanaenda.
Sasa kama ni hivyo, mbona bwana Nyagomeni amekusanya pesa ya kwenda kumgomboa Wiz Manyoko, kuonesha kwamba ni ishara ya upendo kuwa anampenda ndugu yake Wiz Manyoko?
Ile hela ilienda wapi?
Na ndio tunataka tujue mimi na wewe.
Ile hela Nyago aliila. Sasa kama aliila ina maana hajampenda huyo jamaa. Na lakini pia kwenye kazi yangu Nyago alisema kwamba eti upendo wa yeye na Wizgenge ulikuwepo zamani, ila siku hizi umekwisha, kwa anaweza akafanya lolote ambalo anajisikia kulifanya kwa Wizgenge.
Kwa hiyo Nyagomeni amekula pesa.
Alikula pesa kabisa kumtoa Wizgenge jela.
Kwa haraka haraka ameweza kuwa amekula kama shilingi ngapi hivi?
Oh, kwa kweli sina uhakika but ni kama milioni ngapi hivi?
Milioni ngapi?
Yeah, maana ni hela za mchango wa wasanii wote walioko Marekani na walioko hapa Afrika na walioko site zingine labda za Kenya wapi, wote walifanya michango bro.
Walifanya.
Canada, Australia wapi, wote walifanya michango.
Kwa hiyo ina maana Wiz Manyoko ni mmoja kati ya wasanii ambao wana jina mpaka wasanii ambao wako nje ya kambi, ambao wako Marekani, wapo Canada, walifanya michango yao.
Oh, ni kweli walimjua kutokana na hiyo kazi ambayo kutokana na hiyo tukio ya kufungwa ndo alimjua kuna msanii kafungwa huku kwetu na huyu msanii kwa hapa kwetu kidogo anafanya poa, kwa hiyo ni hivi na hivi, kwa tufanye michango jamaa hawezi kutoka jela, basi ndo alifanya hivyo, lakini sio kama ngoma zake zinapigwa kule kote, no.
Poa, nadhani hapo tumemzungumzia bwana Wiz Manyoko, tumemzungumzia bwana Emoda na Nyagomeni. Tunataka tujue kuhusiana na Juma Mboto. Juma Mboto naye ilikuwaje naye akashiriki kwenye hayo mambo? Kwa sababu tunamjua Juma Mboto ni miongoni mwa watu ambao wana majina.
Ndo sijui, sielewi sasa kama inakuwaje.
Sasa
Sijui kabisa, lakini mimi ninachokijua tu Juma Mboto alisema mwenyewe kwamba yeye ndo alimfungisha na Nyili Wiz Gang. Na Nyili Wiz Gang ndo alisema mwenyewe kwamba amefungishwa na Juma Mboto. Kwa mimi hapo sina ushahidi mwingine.
Juma Mboto alikuwa labda alikuwa anatafuta kiki labda kutambulika zaidi kwa kusema labda yeye ndo alihusika na swala zima la kumfungisha Wiz Gang ama
Sijui, sina uhakika kwa sababu gani, ni mambo ambayo alifanya yeye mwenyewe. Kwa sikupata bahati ya kumuuliza kwamba inakuwaje au ni kiki au vipi, na sikupata bahati ya kufanya hivyo.
hakupata bahati ya kujua yale.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi umefikia wapi kwenye kufuatilia hizo taarifa?
Nimeziacha maana mimi nilijua taarifa, nikafanya kazi, nikaposti, basi nikawa nimeacha viende hivyo.
Yaani baada ya kuposti unaachana navyo direct.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo unawachia mashabiki zako ndo wafuatilie zaidi.
Yeah, mashabiki ndio wafuatilia ambacho nimekiongea na ambacho wamekiongea wasanii, kipi bora au kipi kina ukweli.
Hivi ushaangalia comment ambazo wamecomment mashabiki zako?
Yeah, nishaangalia nyingi tu.
Hivi comment gani ambayo waliongea ambayo imezungumzia ukweli halisi?
Comment moja kwanza ni ya Juma Mboto mwenyewe ndo alisema kwamba amefurahi na amecheka sana, lakini tusijali Wiz Gang atatoka.
Juma Mboto huyo aliyomfungisha Wiz Gang, tena anasema msijali Wiz Gang atatoka.
Yeah. Yeah, ndio hivyo.
Inakaje kaje hiyo mtu amfungishe mtu alafu aseme msijali atamtoa?
Hapo ndo sikuelewa kama kuna mengine yake ambayo anayafanya yeye mwenyewe.
Na baada ya kutuma hiyo comment wewe ulimjibu nini?
No, sikujibu.
Na kwa nini hukujibu?
Ah, sinaga mazoea ya kujibu comment bro.
Unaga mazoea kujibu comment. Yaani kifupi upendi kujibu comment.
No.
Kwa nini sasa upendi kujibu comment?
Bro, comment zina mengi bro, atakuja mtu wa comment wao hujui kazi unatusumbua tu. Alafu mwanze kujibizana baadaye.
Oh, kumbe ni swala hilo.
Yeah.
Ni kutokana na wizi, kutokana na Juma Mboto alivyosema msijali atamtoa Wizi jela, atamtoa Wizi jela, na pindi yeye ndo amemfungisha kama taarifa zinavyosema yeye ndo amemfungisha Wiz Gang. Wewe kama comedian hilo swala umelipokeaje?
Mimi naona labda alikuwa amemfungisha kwa malengo yake na maana kama ameshapata funzo. Kwa hiyo anaweza akamtoa. Yaani hapo ni kama mwanao amekosea, umempeleka sungusungu ampige viboko. Baada ya kuwa ameshapigwa tena umeenda kumchukua arudi nyumbani.
Hivyo tu.
Yeah.
Kwa malengo yake yatakuwa ni yapi labda, kwa sababu umezungumzia kwa sababu huenda inaweza kuwa ni malengo yake. Malengo yake yanaweza kuwa ni yapi labda?
Labda kumnyoosha, labda kwa nini, labda yani sijui kabisa malengo yake mengine, maana sijaongea naye in deep. Lakini tu lazima atakuwa na malengo yake, maana mpaka amfungishe mtu tena kumtoa mwenyewe, na maana kuna malengo ambayo alikuwa nayo yeye mwenyewe.
Alitaka muoneshe kuwa ana hela zaidi yake au?
Ah, sijui, ila yule ni bosi wake bro, labda kuna mengine yeye asiri, labda yukula hela, labda nini, sijui na sina uhakika na ambacho nakiongea.
Na neno gani ambalo unaweza kuambia mashabiki zako pamoja na wafuatiliaji wa One Day Yes TV online pamoja na wafuatiliaji wote ambao wanafuatilia music hapa kambini Nyarugusu pamoja na mafans wanaomfuatilia nani Wiz Gang pamoja na Emoda Papa kama ulivyosema walioshiriki kumfunga bwana Wiz Gang, Wiz Manyoko, unaweza kuambia nini labda neno la mwisho kama ushauri?
Mimi cha kuambia kwanza kwenye wale wanaofuatilia interview,
Ndio.
mimi naitwa Analista Ben, wanaweza wakafanya hivyo wakaandika Analista Ben kwenye YouTube na wakaona kazi zangu, like bila shaka wataenjoy. Lakini pia wasahau kusubscribe kwenye hii account, hii channel ya One Day Yes TV, kwa sababu waweze pia kuona interview zingine za kesho, kesho kutwa au za wasanii wengine. Mambo kama na hivyo.
Asante sana. Asante sana, big up sana. Asante sana ndugu mpenzi wa One Day Yes TV Online, ambapo kwenye mic ni Jafri Jike, ukipenda niite kijana mdogo, nyuma ya kamera ni kwa director Uskingi. Na kama ni mara yako ya kwanza kuzungumzia katika screen za One Day Yes TV Online, fanya kwa subscribe, ku like na ku comment. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.